Mkutano mkuu ulifikia maamuzi yale. Kamati ile iliundwa na shehe wa mkoa ikaenda ikafanya kazi yake, ilianzia Meatu na baadaye wakaja Bariadi wakajaribu kuangalia ili twende vizuri, tunatakiwa tufanye nini, wapi tunakosea, wapi turekebishane. Ulikuwa uko sahihi. Baadaye tulivyotuma taarifa zetu kule juu, kukatokea kidogo malalamiko na mambo yakawa kama hayafahamiki fahamiki. Kwa hiyo viongozi wetu wa juu wakasema watakuja. Mufti akaelekeza akamteua Sheikh Ali Ngeruko ambaye ni naibu chief kadhi, lakini mjumbe wa Baraza la Ule ya Mataifa, pamoja na katibu mkuu na mwenyekiti kuja kusikiliza. Akaagiza uitishe mkutano mkuu mwingine uje uangalie changamoto hizi zilizojitokeza Simiyu ni zipi. Sasa hawa waliosimamishwa walisimamishwa kwa mujibu ya katiba inavyoelekeza na majukumu yao yakapelekwa, maamuzi yakapelekwa katika viongozi wa juu kwa maamuzi mengineyo. Na ieleweke, wamesimamishwa sio kuondolewa. Mkutano mkuu hauna mamlaka ya kumuondoa kiongozi yoyote, isipokuwa na mamlaka ya kumsimamisha kiongozi yoyote katika mkoa husika. Kwa hiyo walifuata katiba yao iliyoelekeza hivyo na ikatekelezwa hivyo. Sasa kwa leo sitozungumza sana, lakini kinachofanyika hapa leo ni kuwatambulisha kwanza, mjue wale wajumbe wale mkutano mkuu wanaoishi katika mkoa wetu wa Simiyu. Maana kuna wengine wanatoka kila wilaya ili kuunda mkutano mkuu. Kwa fursa hii ningeomba sasa kwanza kuwatambulisha viongozi wetu au wajumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Simiyu wafike hapa mbele wote muwaone, na watajitambulisha kila mmoja kwa nafasi yake, wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri Mzee Jafari. Karibuni hapa mbele kidogo. Tuvumiliane Waislamu, tunapotengeneza kitu basi lazima tufahamiane na viongozi mwajue, hata kama kuna jambo unataka kulielewa basi waone ambao tunawatambulisha hapa mbele kwamba ni viongozi katika mkoa wetu huu wanaosimamia shughuli zote za dini kwa mkoa huu wa Simiyu. Wengine hawapo, wako kwa taarifa. Sheikh Rajabu, naomba simama. Rajabu simama. Lakini naanza na wajumbe wa halmashauri, baadaye nitawanyanyua wajumbe wa baraza la mashehe ambao kwenye vikao vya shehe wa mkoa wale wanakaa katika kumshauri, na wenyewe wako 9. Kila wilaya wanatoka mmoja mmoja, na wale wanaotoka katika mkoa husika. Kwa nafasi naomba kila mmoja ajitambulishe jina lake na mahala anapotoka. Naomba nianze na mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Alhaji Jafar Omar Salum, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mwalimu Saidi Makame, ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Amani Abdalla, mimi ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ali Muhammad Abdalla, ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Simiyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Faisal Nasu Saif, mjumbe wa halmashauri ya mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mahmudu Abdalla Mkamba, ni mjumbe wa halmashauri mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majina naitwa Hassan Salum Rwambano almaarufu Kajole, ni mjumbe wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Rajabu Mwenye Hamisi Saleh, ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa BAKWATA.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hawa waliosimama hapa na kama walivyojitambulisha ni viongozi, of course ni wajumbe wa mkutano ule mkuu ambao ulikaa kujadili mambo ya dini katika mkoa huu wa Simiyu. Kwa hiyo kwa nafasi hizo nafikiri kila mmoja amewafahamu, na hata kama una jambo unataka kujua basi waulize. Naomba mkae. Hatua inayofuata naomba niwatambulishe wajumbe wa baraza la mashehe wanaounda vikao vile vya shehe wa mkoa katika kujadili mambo ya dini. Sasa hao wajumbe wako 9 pia wanatoka katika mkoa mzima wa Simiyu. Lakini kwa leo hapa tuna wajumbe takriban, naomba wasimame, nyanyukeni, wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wetu wa Simiyu mara moja haraka haraka. Karibuni huko mbele, karibu. Jumla huwa wako 9, lakini kwa leo wamefika hapa kwa 3, lakini katika baraza hilo huwa anashiriki pia kadhi wa mkoa husika. Karibu. Asimame pia kadhi.
Anahusika katika vile vikao, hata jitambulisha baadaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Kwa majina ninaitwa Musa Idi Said, mjumbe wa Baraza la Mashekhe la Mkoa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Muhammad Othmani Mwiru, ni mjumbe wa Baraza la Mashehe mkoa wa Simiyu.
Assalamu ismi min asma'ihi subhanahu wa ta'ala wa bismihi sammana almuslimin wa a'wiz ma awjabahu Allahu alaina ifsha'uhu wa iyaya a'wiz ma awjabahu Allahu alaina wa ha aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Khalifa Rashid Hassan, ni mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa.
Na baada ya utambulisho huo, ndugu zangu, mmewafahamu, lakini kama nilivyosisitiza awali, wale waliosimamishwa si kwamba wameondolewa. Kwa nafasi hii naomba nimkaribishe mjumbe wa Baraza la Mashehe mkoa Sheikh Mohamed Mwiru, yeye aendelee na taratibu zingine inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qaddama man sha'a bifadlihi wa akhara man sha'a bi'adlihi la ya'taridu alayhi dhu aqlin bi'aqlihi wala yas'aluhu makhluqun an 'illati fi'lihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, tuendelee na utulivu huo huo ili tukamilishe ngo yetu iliyobaki. Ngo iliyobaki ni ndogo tu. Nimesimama hapa kama mjumbe wa baraza la mashehe na nikiwa kama mshauri wa shekhe wa mkoa na kushauri katika mambo mengine. Kilichonisimamisha hapa tu ni kwamba nataka nimtambulishe kadhi wa mkoa wa Simiyu, lakini ambaye kwa sasa ndiye kaimu shekhe wa mkoa. Nataka nimsimamishe, anayo ya kuongea, lakini wakati anasimama baadaye tupate nafasi hata angalau ya kumpa mkono. Hili ndilo nitakalo waombeni ili kuhakikisha tunampa hamasa ya kufanya mambo yaliyoko mbele yetu. Kwa maana hiyo sasa, kadhi karibu, nitamsimamisha kwa takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Karibu falyatafadhal.